Bana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo imevutia wengi ni video ya Hamisa na Paula kuweza kwa sasa kuonekana kwamba wamerudisha ukaribu wao, wamerudisha ushikaji wao, wamerudisha mapenzi yao, kwa sababu mwanzo waliingia katika mtafaruku mkubwa kipindi kile cha Rayvanny na Kajala Masanja akadai kwamba Hamisa ndo aliyempeleka Paula kwa Rayvanny. Kwa hivyo ikawaga kama vita fulani hivi, lakini kwa sasa design kama kila kitu kiko safi. Hamisa alisamee na inaonekana Paula labda aliomba msamaha pia kwa kila ambacho kiliweza kutokea. Ndio maana kwa sasa wako bulbul. Kuna hii video bwana imeweza kupostiwa siku ya jana uwanjani, na hapa wameandika tu kwamba tumeshinda Bad Nation FC.
Mama. Tumeshinda. Mama. Tumeshinda.
Huyu akaja hasa hapa kwenye comment section, huyu akaja akasema Faima asha wekwa pembeni ula ushoga huu jamani, kwa sababu kwamba Faima shoga yake ni Nandy na sio Mobeto, kwa sababu kwamba hawa ni kama familia wala sio rafiki, kwa sababu kwamba mtu na mlezi wake. Paula ni mtoto wa Hamisa, Kajala ni Mnyamwezi na Hamisa ni Mnyamwezi, kwa hiyo Paula ni mtoto wao. Hapo okay. Mimi nilikuwa nafikiria Mnyamwezi, kumbe Mnyamwezi, lile kabila kwamba Kajala ni Mnyamwezi na Hamisa ni Mnyamwezi, so Paula ni mtoto wao. Kwa sababu kwamba yani wote hawa bwana nawapenda kweli kweli. Yakasa pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi nawapenda kuona hawa watu wako pamoja na wamemaliza tofauti zao. So ndio hivyo, watu wengi wanafurahia jamani kuona watu wanamaliza maugomvi ugomvi wanakuwa pamoja.